Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Goodbye. Goodbye. Or should I say, shine on your way.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao hivi sasa. Huyo ni Nicholas Kioko kwenye video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo anaongelelea about fake friends ambao wamekuwa akihang out with but ni nyoka wanamkula kichini chini na wamtakii mazuri. Wadau, kuna wakati mmoja Nicholas Kioko came and spoke about close family member ambaye alikuwa akimblackmail na kusema he was feeling low due to pressure anapokea from his close friends and relatives, na hii pressure imefanya Nicholas Kioko kuongea imtoke through this video ambayo imefanya Wakenya kwenye comment section kupoint fingers to their close friend and fellow digital content creator. In the video anasema about this fake friend kwamba kuna time alipigiwa simu akaulizwa about him, akasema wachana na hawa, hata ni watiaji, and when you were asked for my number you didn't want to give it out, nipoteze that opportunity. Wadau, na hii video imeweza kuleta mixed reactions pale social media na kuweza kufanya wengi kutoa maoni tofauti tofauti. Tafadhali sikiza hii video kwanza kabla tuweze kuingia comment section.
Goodbye. Goodbye. Or should I say, shine on your way. All the opportunities that were coming our way, but it never happened. Goodbye. You were called, ukaulizwa, tusaidie namba ya fulani. You said you don't have it, yet you had it. Ukapigiwa simu, ukaulizwa, how is so and so? And your reply was, achana na hao, achana na yeye, si msee mpoa. Goodbye. Today, 1st of January 2025, we say goodbye to all those opportunities. They were not meant for us. They were not meant for you. They were meant for other people. So, those fake friends wenye walitukanyagia opportunities mingi, now let's pray for happiness, for good health, for success, right? And say goodbye to those opportunities because they were not meant for us. Bottom line, Mungu atabaki kuwa Mungu. Sasa Mungu atatuma watu wengine wenye watakusifu, wenye watasema ukweli. I mean, I'm saying this with a lot of trust with God, because I believe in God. He's gonna send other people, he's gonna send other destiny connectors, and you're going to get new opportunities, good opportunities, successful opportunities, because 2025 is your year. 2025 is my year. All right? Happy 2025.
Wadau kwenye comment section walikuwa na haya kusema. Brenda alisema hivi, huku TikTok mnakuanga toxic, mnasema commentator wamekosana sababu hawakuwa birthday ya Wambo, si walikuwa ushago kwao. We are all adults, not events one can show up. Shavia Pleti, wanaume wa kama ni preti sana. Pika na Rich akasema sijui pia mimi nikwambie goodbye, kuna namba hukuwa inipea. Nyawira naye akasema commentator Nicholas Kioko search bar Deno Chris, huyu jamaa ni muhambo sana aisee, mitimu huko Kahawa Sukari, vioo chini karibu ashuke kunisalimia, sio rahisi wadau Subaru. Masi Mwende akasema Nyathira alisema si marafiki mkadhani ni maringo. Rismada akasema mbona na BF hivyo, anadhani kuna mtu amekufa. Watu wengine mnakuanga so petty. Shiko, mniombee, niligongewa date moja. I'm going through a lot so I can understand what Nicholas Kioko is going through. Kuna huyu pia anaitwa Lekishon, goodbye toxic relationship. I have really suffered. Na kuna huyu anaitwa Joiteri akasema hakuna cha kudibai. I welcome all those opportunities and I break every barrier on my way out of my way. All good things are mine. Manifestation. So brother, keep going on. Guys, ukiangalia vyema kabisa nyingi za comments, kuna wale ambao wameegemea upande wa Nicholas Kioko na kumtetea, na kuna baadhi ya wale ambao wanamnyoshea kidole commentator na Maureen Ngige kusema kwamba hao ndio wanaitwa fake friends, kwa sababu of late kumekuwa na mchakato kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wamekuwa wakicompare Maureen Ngige na other people. Guys, what's your comments about this video?